Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fresh. Wananchi wamemwagilia moyo. Niko na shabiki ndaki ndaki wa Young Africans, ndugu yangu bwana. Kwanza leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa Yanga na Polisi umeisha salama. Niseme tu kwamba hakuna majeruhi ambayo yamepatikana, japo kuna kadi nyekundu moja imepatikana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni shukuru benchi la ufundi pamoja na wachezaji wangu na mashabiki wa Yanga waliojitokeza uwanja wa Taifa kuishangilia timu yao. Tumepata ushindi wa goli 3 dhidi ya Polisi. Mimi niseme tumeshukuru kwa sababu mechi nyingi sana tunazozicheza hapa, kila mechi ni finali. Kasoro mechi hii moja tu kati ya Simba na Yanga, hiyo sio finali, maana yake kwamba hii ni mechi rahisi sana, tutacheza kawaida sana. Lakini zingine zote, iwe Polisi, iwe sio Kagera, iwe Mtibwa, zote ni tunacheza kama finali.
Tuzungumzie kiwango cha bwana mdogo Clement Mzize ambaye ameingia tu na kupata goli. Ni mchezaji wa namna gani kwa nyinyi mashabiki wa Young Africans mnavyomtazama?
Kwanza hii ni hazina ya taifa kwa sababu ukiangalia anavyokokota mpira, ukiangalia anavyofunga magoli yake, haya mambo ya kuanzia hapa juu tu, alianzia tangia akiwa Yanga B kule kufunga sana. Kule ashafunga trick zaidi ya 3 na nyingine ni hii ya kombe la FA kama uliiona juzi. Kiufupi tumpongeze Zahera kwa sababu kuna muda fulani yeye ndo alimuibua, au sio? Pia nipongeze viongozi wa Yanga kwa sababu kumtoa huku kumpeleka senior team maana yake kwamba kuna jambo ambalo wameliona. Na nimsifie mchezaji kwa uwezo wake wa kujitunza. Mimi niseme tu kwamba huyu mchezaji atafika mbali, na niseme tu kwamba kwa kipindi hichi kwa jicho langu namuona Mohamed Hussein Machinga wa zamani.
Nimetoka kuzungumza na shabiki mmoja wa Young Africans, anasema kwamba kwa sasa nyinyi Simba si mshindani wenu bali ni mtani wenu wa jadi, bali si mpinzani wenu kutokana na namna ambavyo wamecheza. Wewe unazungumziaje hii kauli?
Hiyo ni kweli, siwezi kuwapinga kwa sababu ukiangalia Simba hata sasa hivi ukiwaamsha tu, tuna mechi ya kirafiki, sijui kama Simba atakubali. Atachokuambia ni kwamba tukubali wakubali mpaka dirisha dogo la usajili. Lakini sisi tumetengeneza timu brother, haikuwa kazi rahisi. Kama unakumbuka tulifanya haya mambo ya kusajili muda mrefu. Tulikuwa na wachezaji wakina Ipe kama unakumbuka. Unamjua Ipe wewe? Kuna wachezaji walitoka hapa kina Juma Balinya, umeelewa? Kwa hiyo tumefanya haya mambo sio kwa kubahatisha, maanake viongozi wetu walikaa chini pamoja na uongozi mzima wa Yanga Afrika pamoja na kamati kuu ya utendaji wakatengeneza timu. Nisemee tu kwamba shukrani za pekee ziendee GSM kwa sababu alileta watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu Yanga hii kama unakumbuka kuna kipindi fulani mateso tuliyapitia, lakini sasa hivi mateso basi sawa. Sasa hivi tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi zuri. Benchi la ufundi tu lenyewe thamani yake ni unainunua Simba yote ile unaiona, umeelewa? Kwa sababu Kaze alikuwa kocha mkuu wa Yanga, unakumbuka? Leo hii Nabi ni kocha mkuu wa Yanga. Yule Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga leo ni kocha msaidizi. Maanake level hii ni level nyingine brother, umeelewa?
Zungumza na mashabiki ambao labda sometimes Young Africans inapokuwa labda imesare au imepoteza mchezo kama ule mchezo wa EF, wanakuja kulalamika, wanasema timu imefanya uzembe, imefanya nini. Waambie neno lolote ambao mashabiki wamekuwa ni mashabiki hasa wa matokeo kwa timu yenu.
Kuna mashabiki wengi wa mechi moja na kuna mashabiki wa mechi nyingi. Sisi wa mechi nyingi huwa tunajua matokeo. Kwa mfano kipindi kile timu yetu imecheza mechi nyingi bila kupumzika, umeelewa? Kwa hiyo unaposhinda mechi zaidi ya labda 12 au 15 au mpaka 49 tumanye. Mechi 49 hujafungwa, hujapoteza mchezo, unakwenda kupoteza mchezo mmoja alafu unatoka huko moja kwa moja unaenda kumzomea kocha au mchezaji. Hiyo sio level ya ushabiki. Level ya ushabiki inahitajika kwamba kwanza ukubaliane na matokeo. Matokeo, mpira wa miguu na matokeo matatu. Sawa? Usipokuwa muumini wa haya matokeo lazima itakuletea shida. Haya ndio mashabiki ambao nawaonaga sana. Alafu hawako si Yanga peke yake, hata Simba wapo nimewaona. Mwisho wa siku tuambie tu kwamba unavopata matokeo pia ukumbuke kuna siku utapoteza mchezo. Kwa sababu wale unaocheza nao pia ni binadamu, umeelewa? Yeah.
Tumeona makundi ya kombe la shirikisho yamepangwa, klabu bingwa pia yamepangwa. Kwa upande wa klabu bingwa, Simba Sport Club amedondokea kundi C. Unaliona ni kundi la namna gani kwa Simba Sport Club? Je, ana nafasi ya kwenda kufanya vizuri kule na kwenda hatua nyingine inayofuatia?
Kwenye swala la kimataifa kila mtu ashinde mechi zake, kwa sababu siwezi kumzungumzia Simba, sijui mbinu gani anazozitumia kule. Mimi nitamwambia tu ashinde mechi zake na mimi nishinde mechi zangu. Mwisho wa siku tukutane ubaoni.
Kundi lako kundi D unalionaje? Young Africans hii ambayo imecheza leo hii, Young Africans ambayo imeonyesha mzunguko wa kwanza, ina nafasi kiasi gani ya kufanya vizuri kwenye michuano hiyo?
Kuna ubora wa Yanga ulikuwa umejificha, sasa hivi tunaenda kuuonyesha. Niwaambie tu timu zote ambazo tutakutana nazo watakutana na kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho. Niwaambie tu kwamba wakae mkao wa kula mashabiki wa Yanga, kwa sababu timu yao kila siku inaimarika, kila siku ubunifu. Leo unakutana na ladha ya Aziz Ki, Hiyo ni nchi nyingine tofauti. Unakutana na ladha ya Bernard Morrison, ni nchi nyingine tofauti. Unakutana na ladha ya Mayele, ni nchi nyingine tofauti. Kwa hiyo ukiangalia na ikumbuka ile Chelsea ya zamani, kuna kipindi fulani Chelsea iliitwa Umoja wa Mataifa. Hii Yanga hii ndo nakumbuka itakuja kutokea kitu kama hichi.
Taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi ni kuhusiana na swala zima la usajili. Saido Ntibazonkiza inasemekana anarejea kwa watani wenu wa jadi Simba Sport Club. Saido ni mchezaji wa namna gani? Je, unadhani wenzenu watakuwa wamewapiku kiasi fulani labda kumchukua Saido nyewe ambaye mliachana naye?
Kiufupi Yanga walisitisha mkataba na Saido kutokana na matatizo yao wenyewe Yanga pamoja na Saido mwenyewe. Siwezi kumkashifu Saido ajui mpira, hapana. Nitakuwa nimemvunjia heshima. Mimi nisemee kwamba kuperform kwenye ligi ya Tanzania klabu moja au kwenda klabu nyingine, hiyo inakuwaga ni bahati ya mchezaji. Mimi nisemee tu kwamba kwa sababu mchezaji ni fani yake ni kucheza, mwacha akacheze. Na mimi fani yangu ni kushabikia, acha nishabikie.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana. Ya kusajili muda mrefu tulikuwa na wachezaji wakina Ipe, kama unakumbuka. Unamjua Ipe wewe? Eh? Kuna wachezaji walitoka hapa kina Juma Balinya, umeelewa? Kwa hiyo tumefanya haya mambo sio kwa kubahatisha, maanake viongozi wetu walikaa chini pamoja na uongozi mzima wa Yanga Afrika pamoja na kamati kuu ya utendaji wakatengeneza timu. Nisemee tu kwamba shukrani za pekee ziendee GSM kwa sababu alileta watu sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu Yanga hii kama unakumbuka kuna kipindi fulani mateso tuliyapitia, lakini sasa hivi mateso basi sawa. Sasa hivi tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi zuri. Benchi la ufundi tu lenyewe thamani yake ni unainunua Simba yote ile unaiona, umeelewa? Kwa sababu Kaze alikuwa kocha mkuu wa Yanga, unakumbuka? Leo hii Nabi ni kocha mkuu wa Yanga. Yule Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga leo ni kocha msaidizi. Maanake level hii ni level nyingine brother, umeelewa?
Zungumza na mashabiki ambao labda sometimes Young Africans inapokuwa labda imesare au imepoteza mchezo kama ule mchezo wa EF, wanakuja kulalamika, wanasema timu imefanya uzembe, imefanya nini. Waambie neno lolote ambao mashabiki wamekuwa ni mashabiki hasa wa matokeo kwa timu yenu.
Kuna mashabiki wengi wa mechi moja na kuna mashabiki wa mechi nyingi. Sisi wa mechi nyingi huwa tunajua matokeo. Kwa mfano kipindi kile timu yetu imecheza mechi nyingi bila kupumzika, umeelewa? Kwa hiyo unaposhinda mechi zaidi ya labda 12 au 15 au mpaka 49 tumanye. Mechi 49 hujafungwa, hujapoteza mchezo, unakwenda kupoteza mchezo mmoja alafu unatoka huko moja kwa moja unaenda kumzomea kocha au mchezaji. Hiyo sio level ya ushabiki. Level ya ushabiki inahitajika kwamba kwanza ukubaliane na matokeo. Matokeo, mpira wa miguu na matokeo matatu. Sawa? Usipokuwa muumini wa haya matokeo lazima itakuletea shida. Haya ndio mashabiki ambao nawaonaga sana. Alafu hawako si Yanga peke yake, hata Simba wapo nimewaona. Mwisho wa siku tuambie tu kwamba unavopata matokeo pia ukumbuke kuna siku utapoteza mchezo. Kwa sababu wale unaocheza nao pia ni binadamu, umeelewa?
Kwenye
Yeah.
tumeona makundi ya kombe la shirikisho yamepangwa, klabu bingwa pia yamepangwa. Kwa upande wa klabu bingwa, Simba Sport Club amedondokea kundi C. Unaliona ni kundi la namna gani kwa Simba Sport Club? Je, ana nafasi ya kwenda kufanya vizuri kule na kwenda hatua nyingine inayofuatia?